Pwani zinaarifu kwamba wakazi waliobomolewa makazi yao katika eneo la Mwamdudu huko Kinango, kaunti ya Kwale miaka 4 iliyopita wanaitaka serikali kuwarejeshea ardhi wanayodai ni yao. Wakazi hao wanasema walifurushwa kwenye ardhi hiyo ya ekari 166 na mabwenyenye bila ilani na sasa wanaishi kama wakimbizi wa ndani. Wanasema hakuna maafisa wote wa serikali ambao wamewahi kufika katika eneo hilo kuwatafutia suluhu ya mzozo huo wa ardhi.
Babangu mvunjo ulipokuja saa 7 za usiku akashutuka akafariki. Hii shamba ni yake. Mpaka dakika hii hatujapata msaada wowote kutoka babangu afariki, na tuko hapa kwa jua na mvua. Nafikiri mnanielewa. Mengi inapita, mengi inakuja, mengi inapita. Sisi tuko hapa mwaka ni wa 4. Hatupati msaada wowote. Kwa hivyo sina nijualo kama kunaendelea nini kwa serikali.
Watoto wanaumwa. Hata mimi wangu nimempeleka karibu ya tripu 3 hospitali, na nikifika anaambiwa ni pneumonia kwa sababu ya baridi ya hapa. Hatuna pahali kwa kuenda, ndio maana tumekita hapa, na hatuna hata pesa ya kuondoka hapa angalau twende tukatafute pahali tununue. Hatujui tutaanzia wapi. Sasa kutokea tangu tuvunjiwe mpaka dakika hii ya sasa, hatujaona chifu wala hatujaona gavana wala hatujaona mbunge yoyote wala serikali yoyote haijafika hapa kwetu.
Hii mnaona ni sehemu yetu ya kuzikana hii, lakini kulikuja chenje chenje kwamba hati mtu akifa hapa asizikwe hapa. Unaona? Kama mimi pengine Mungu ameshanichukua, nitaenda wapi? Sina mahali. Ama ni mtu wangu ataenda wapi? Hana mahali.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba kwa mara